Mimi najisikia vizuri kwa sababu kwanza tumekuja kuona picha kwa ukubwa sasa, kwa sababu unajua mwanzoni tulikuwa tunaona we thought it's just a nursery, umeona eh? Yaani kwa sababu tumefika pale Windini ambapo watoto wameanzia sasa hivi wako kama 52 na kitu. Mimi kuanzia wakiwa wanaanza, hata yule mtoto wa kwanza yule baby kikiwa kadogo sana na vile ambacho niko nacho, kwa nilikuwa ni mtoto wa kwanza. So kuja kuona hivi tumeona picha kubwa na wazo kubwa sana of course la Spring Hill Academy, na ni kweli hii inakwenda kwa School of Excellence, na wenyewe hawajawekeza, yani ni wazawa lakini hawajawekeza kwenye uzawa, wamewekeza kwenye ubora. Unajua kuna wengine ambao wanang'ang'ania, jamani, tuwezesheni sisi wa Tanzania wenzenu, tuwezesheni sijui sisi wa Dodoma wenzenu, lakini hiyo sio pekee, yani sifa inatakiwa iwe ile quality, ule ubora. Na hapa kwa kweli honestly ni watu ambao wanatoa ubora, kuanzia kwa wafanyakazi. Tumeona wafanyakazi wenyewe ni wafanyakazi ambao wana elimu nzuri, vijana umeona wana uelewa mkubwa, na nimeona ushirikishaji wao mzuri sana na wazazi. Kama leo umeona wazazi na wenyewe wamefika, wazazi wana t-shirt zao which is very nice, na inaonekana kabisa kwamba mtoto kweli anahudumiwa na wazazi, lakini pia na walimu na kila kitu kinaenda vizuri. So kuona majengo haya ni kuona wazo kubwa sana la kwamba Spring Hill Academy is not just for Dodoma but they are in Dodoma kwa ajili ya Tanzania na Afrika nzima.
Okay, MC Pilipili, kumekuwa na suala la ulinzi kwa mtoto na tumekuwa tukisikia baadhi ya matukio yanayotokea watoto especially katika shule na vitu kama hivyo. Wewe kama balozi unaweza ukatuambia mmejiandaa vipi katika ulinzi wa mtoto kiakili na hata kimwili?
Sisi cha kwanza tumewekeza kwenye upendo. Yani upendo, we have love, love and love and love. Na kila mfanyakazi sisi ambaye anakuja hapa sio tu ana shida na dhiki ya walimu, lakini mtu ana passion, ana upendo wa dhati. Na ndio maana sisi kwetu si tu mtoto atapata mafunzo, lakini mtoto atapata malezi, atalelewa vizuri, atakula vizuri, atalala pazuri, ataonyeshwa upendo, availability ya mwalimu muda wote anaohitaji mpaka ule muda wa kuondoka, usafiri na kila kitu. So mtoto sisi tunajua kabisa ya kwamba anatakiwa tuende naye vizuri kuanzia kwenye saikolojia, kwenye chakula, lakini pia kwenye dini, umeona kuweza kuhakikisha wanafuata maadili vizuri, lakini pia na elimu bora wanaipata. Na hata ukija utaona kabisa tuna vitanda kabisa kwa ajili ya watoto kupumzika, sababu tunaamini kwamba mtoto apumzike, na tunaamini kwamba shule sio adhabu, lakini shule iwe sehemu ambayo mtoto analilia kwenda, na hata akiwa anakuja kuchukuliwa analia kwa sababu anatamani kuendelea kubaki. Michezo ipo ya kutosha na ya uhakika, vitabu vipo vya kutosha sana, sehemu za kupumzika zipo za kutosha, chakula kipo kizuri kabisa ambacho kimeshirikisha walimu. Mimi nasema kwamba tupeleke watoto wetu. Sisi tumeshakuwa katika shule ambazo tumepata tabu sisi kama sisi. Mambo mara uji wa mchele, mambo mara mabata madogo madogo madogo, ila mabata sio aliendaga wapi? Si alishakuwa makubwa yakawa manani. Sasa hapa watoto yani wanazidi jingle bell jingle bell, au cocomelon cocomelon. Umeona watoto baby shark churu churu, baby shark churu churu, baby shark.
Baby shark.
Hamna mabata madogo madogo madogo. Kiingereza kinakuja kweli, lakini kuna baby shark churu churu churu.
Basi try kufanya mabata madogo madogo kwa Kiingereza.
Sasa hiyo ni mabata madogo madogo, maana yake I mean, bata ni duck, si ndio?
Imba hiyo. Yes. Yeah.
Duck is small churu.
Okay, sorry.
Mabata madogo madogo madogo, duck small small small, unaona hii simi simi.
Swing, swing.
Lakini baby shark churu churu. Sisi tunawahakikishia kabisa mtoto wako ukimleta kwetu atakuwa analia usiku ukiwa unamchukua kwenda nyumbani.
Yeah.
Sisi tunasema wazazi mko busy, mambo sasa hivi yamekuwa mengi, foleni na nini. Tunaomba sisi tupe nafasi ya kumlea mtoto wako, ya kukaa na mtoto wako, atakula, atalala, atapumzika, lakini pia atapata elimu inayomstahili. Na tuna walimu wenye upendo, wenye passion nzuri ya kuwa na watoto ambao ama kwa hakika watakaa vizuri. Kwa hivyo ukiangalia tu jina Spring Hill Academy, oh my gosh, yani shule iko hapa, mji wa Magufuli uko hapa. Yani shule iko hapa, ukigeuka kwa nyuma Ikulu ukuta uko hapa. Sio unaenda shule iko hapa nyuma kwa mganga, mtoto atatoboa, mtoto atapita. Sisi shule yetu ipo hapa Mama Samia yuko hapa. Yaani hapa sisi tunaimba the baby shark chu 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 chu, watu wa serikali wanaendelea na mambo yao, maana wizara is nearby. Sio, unanielewa?
MC Pilipili, mtoto kwa nani? Mtoto kwa nani? Tuambie, na nani? Na nani?
No, kwa nani? Mimi nashukuru sana kwa wazazi, tujitahidi sasa kuzaa, maana shule zishapatikana. Kuzaa. Na mimi mwenyewe wameniambia nikipata mtoto atakuja kusoma bure. Kwa hiyo hivi bwana, siku yote bwana hamna hata kunywa pitu. Mtoto aje.
MC Pilipili, mtoto kwa nani? Mtoto kwa nani? Tuambie, na nani? Na nani?
No, kwa nani kwa hiyo yani.
Kwa nani? Nani?